Mama kwanza atakiwa asubuhi anapoamka aweke mazingira ya usafi hapo nyumbani, aoshe watoto, awavalishe vizuri wapendeze, awapeleke shule. Jamani, mama kwa jumla ana majukumu makubwa sana hapo nyumbani.
Lakini hii kazi baba ndani ya nyumba anaweza kaona kama haina thamani, yani anaona kama ile kazi unayo nifanya kwa sababu ni wajibu wako, inabidi uifanye. Lakini hii kazi ni kubwa na inabidi ithaminiwe sana.
Baba anatakiwa ashirikiane na mke wake, waweze kufanya kazi wote kwa pamoja, kwa maelewano, kwa kushirikiana.
Mume wangu afue nguo, mimi niwaandae watoto, mimi nipike chai, yeye awapeleke watoto shuleni.
Mi katika kupunguza kazi za mama nyumbani, kwa mfano akina mama wa vijijini wanakwenda kuchota maji sehemu mbali. Kwa hiyo ili kuweza kumpunguzia mama kazi za nyumbani, ni wajibu wa serikali kuleta huduma ya maji karibu, waletee mabomba majumbani ili kumpunguzia ile muda wa mama kwenda kuyatafuta maji mbali.
Naona akina mama sisi hata wa vijijini waweze kutuletea gesi tuweze kupikia kutumia gesi, kwa sababu kuni sasa zinazopatikana ni mbali sana.
Kwanza siku hizi tunakwenda kijinsia jamani. Kazi zote zinafanywa na mtu yeyote, haijalishi wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke.
Kuwapa elimu hawa wababa ambao wanaona kama hizi kazi zote ni za wamama. Kwa hiyo tunaomba isaidie kuwapa elimu ili waelewe kwamba hizi kazi zote tunahitaji kusaidiana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wanawake wote sikia, wanawake wote sikia, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Elimu,
umilikaji ardhi,
masoko, pembejeo,
uzazi salama.
Wanawake wote
sikia,
wanawake wote
sikia,
hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Unashangaa? Nilichokifanya leo huku tulipo tunakaa kwa wenyeji wetu. Kwa hiyo hizi ni nguo za wenyeji wangu, nimesema leo nitafua. Watazamaji ambao mnanitizama, kuna kazi zingine ambazo tunawaachia kina mama wanazifanya mara kwa mara, lakini hatujui kwamba zinatumia muda na ni kazi kamili kama yako ya ofisini. Kama hivi unavyoniona nafua hapa, natumia muda. Na hizi kazi wanafanya wakina mama mara nyingi tunawaachia. Lakini muda huu wewe ungeutumia labda ungepeleka laundry kufua hizi nguo hizi. Sawa sawa, kuna kazi zingine nyingi utaziona nafanya, kuna kupika, kusafisha nguo, kuna kusafisha nyumba ambazo tunawaachia wanawake tu kila siku. Wanawake midume hatutaki kufanya hizi kazi. Lakini hizi kazi zinachukua muda na ni kazi pia. Leo tutazungumzia huko. Nitakaa huko kwa mimi nimeanza, imenigusa hii. Nimeanza nafua nguo zote hizi na bado nikirudi nitafanya vitu vingine. Amin, karibu katika kipindi cha Mama Shujaa wa Chakula. Bado tuko Engwiki. Bado siku chache tunatangaza mshindi. Kura yako inahitajika kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kwa mara, tupate mshindi wetu. Na huko ulipo nategemea ninavyofua hivi na wewe unachukua nguo za mke wako na watoto unafua na unasafisha nyumba. Ndio hivyo. Tufue, tusafishe nyumba, tupike, ni kazi hizi tusiwaachie kina mama. Karibu sana, ungana nami. Maji sasa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Namba yangu ni 01. Naomba mnipigie kula niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Namba yangu ni 02. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Namba yangu ni 03. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wakulima wote Tanzania, tubebe majembe twende shambani, wakati umefika. Shidi mulembe yosatse kwa stahili ukame shikahadi cha mgunda munu bila kulima ukulya kwa shida. Shilimo setu kwa wachimama chikutwinula sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Namba yangu ni 04.
Naombeni mnipigie kura kwa niwe mama shujaa wa chakula kwa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu 05, naomba kura yako niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya kura ni 06. Naombeni kura zenu wa Tanzania, niwe mama shujaa wa chakula awamu ya 5. Asanteni sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kazi za kina mama hizi. Oh, oh. Eh? Mtazamaji, unataka kuonja? Saidia kina mama. Eh. Sio uchawi, saidia kina mama, wanatumia muda huku. Tachelewa mtazamaji.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Dina Marius, mimi ni mtangazaji wa radio na nafurahi kuwa balozi wa Oxfam Grow Ambassador kupitia mradi wa wanawake na kilimo. Utaangalia yupi anakufurahisha, yupi ambaye umependa harakati zake, umpigie kura ili aweze kuibuka mama shujaa wa chakula kwa mwaka huu wa 2016 ambapo shindano linakwenda mwaka wa 5. Mama shujaa wa chakula, shibe ya taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Nini? Haya. Haya, eh? Eh? Wow. Oh! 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 Basi basi basi. Basi basi. Ah, wanateseka. Haya. Haya. Basi ngoja ngoja kwanza. Haya, haya, haya. Haya, haya. Haya. Nguo mwisho zitaanguka jamani, eh? Sijamaliza kufua, si unaona? Haya, eh? Eh? Haya, nyamaza. Haya, eh? Tucheze kidogo. Basi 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 basi.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naitwa Shami Mwasha, ni fashion blogger kutoka 8020 Fashions Blog. Nimeungana nanyi hapa leo kuhamasisha kuangalia shindano la Mama Shujaa wa Chakula msimu wa 5. Ungana nami kupitia 8020 Fashions Blog. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya ushiriki ni 07. Ndugu wa Tanzania, ninaomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 08. Naomba unipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 09. Naomba mnitilie kula niwe mama mashujaa wa chakula msimu wa 5 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Ha? Wenyeji wangu leo wako off. Tunaonaga tukiamka asubuhi uwanja uko mweupe, utafikiri watu wanataka kucheza mpira, hatujui tabu hii. Mgongo unauma, unausikia hapa. Kia Mungu. Ah! Sijui nimefagia vizuri. Haya. Ah. Ha? Ah.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kwa jina naitwa Mary Christopher Liatu. Mimi ni mkulima, pia ni mfugaji, pia ni mfanyabiashara. Naombeni kura zenu niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni sana kwa kura zenu.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni namba 11. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula wa msimu wa 5 wa mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ya kupiga kura ni namba 12. Naomba mnipigie kura niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Wakulima wote Tanzania, tubebe majembe twende shambani, wakati umefika. Shidi mulembe yosate kustahili ukame, chikahadi chakumgunda munu bila kulima ukulya kwa shida. Chilimo setu kwa wachimama chikutwinula sana.
Alfajiri saa 11 hata sijaamka. Mtoto la leo mimi natoka nje kufanya usafi. Pandeni wanangu.
Leta kikombe hicho. Simama hapa hapa. Okay. Haya. Sasa wewe twende wote nikusindikize shuleni. Chukua daftari. Chukua na kikombe hiki cha kwenda kupata cha kunywea uji eh. Haya, twende na wewe, twende tumsindikize kaka. Twende shule, twende huko.
Kwa mfano kazi ya kuchota maji, mama wa nyumbani anachota maji kwa ajili ya familia, lakini ile kazi ya kuchota maji inaweza ikafanywa na baba, si nyumbani.
Tumsindikize kaka.
Kwa mfano hotelini, baba anaweza akafanya kazi ya kuchota maji hotelini akayauza akapata kipato, lakini mama akichota nyumbani haionekani kama ni kazi. Kwa hiyo kazi ya kuchota maji, lakini yule baba akiambiwa kwamba achote maji nyumbani hawezi kukubali, ila atachota maji kwa jirani, maji ambayo maji ni ya pesa. Kwa hiyo kazi ya mama pia ithaminiwe kama vile baba anavyojua kwamba haya maji yanaweza kumletea kipato yeye kama yeye. Pia na yale maji ya mama ambayo amechota nyumbani pia yana thamani sawa na yeye aliyoyachota kule na kuyauza.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 13. Naomba mnipigie kura msimu huu wa 5 Niwe mama shujaa wa chakula mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba yangu ni 14. Naomba kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu huu wa tano mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Namba ya kunipigia kura ni namba 15. Naombeni kura zenu ili niwe mama shujaa wa chakula msimu wa 5 mwaka 2016. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Shindano hili linamtambua, linamthamini, linamsherehekea mzalishaji wa chakula mdogo mdogo mwanamke. Tafadhali piga kura yako. Kura yako ni kura yako tu kwa hawa mama shujaa wa chakula itakayotuwezesha tupate mshindi atakayeondoka na vifaa vya kilimo vyenye thamani ya shilingi milioni 25. Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Kupika. Kwenye swala hili la kupika, yani pia linachukua nafasi kubwa sana kwa mama wa nyumbani, lakini wa baba halina nafasi. Kwa unakuta kwa mfano mahoteli makubwa makubwa wanapika akina baba, ndio wanaendesha katika mahoteli hayo. Lakini hebu jaribu siku moja wewe kumwambia baba, mimi leo hata nina homa, hebu nisaidie kupika hapa. Naona itakuwa gumzo mtaa mzima kwamba huyu mama sasa hataki mimi anataka nianze kupika hapa nyumbani. Kwa hiyo lakini kama kungekuwa na mgawano sawa vile, angeona umuhimu wa yeye kushika ile nafasi hata akapika.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate. Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema
tunataka miundombinu
rafiki, tunataka pembejeo wakati, tunataka na masoko ya uhakika, haki ya kumiliki ardhi ni yetu. Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mpenzi mtazamaji, wakati haya yote uliyoyaona katika kipindi hiki yalivyokuwa yanaendelea, na mimi nilikuwa najaribu kuona ama kufanya shughuli ambazo kina mama wanazifanya. Niko hoi. Yaani hizi shughuli hizi sisi tunaziona kama shughuli za kawaida tu ambazo mtu yote anafanya. Lakini nasema kweli kabisa, jaribu siku moja uone. Wanatumia muda, jasho linawatoka na nguvu kubwa wanatumia. Tukirudi tu tunaangalia nyumba safi, tunakula chakula. Lakini nafikiri serikali inatakiwa iangalie muda wanaotumia na nguvu wanazotumia. Kama tungekuwa tunawalipa wake zetu nyumbani na hao wanaofanya kazi, nafikiri inatakiwa kipato kiwe kikubwa sana. Na hii ingechukuliwa pia katika pato la taifa. Nafikiri tungeona makubwa zaidi. Mashirika mbalimbali yamekuwa yakipigia hili kelele na watu mbalimbali wamekuwa wakilipigia hili kelele. Tuangalie kwa upande mwingine. Mimi niko hoi leo. Kazi wanazofanya kina mama nyumbani. Na saa nilikuwa napika sijui nimeungua. Kesho katika kipindi kinachofuata tutaona mengi sana. Lakini kutoka hapa Ingwiki, niacheni nimalize kufagia uwanja kama nitafanikiwa. Naitwa Jacob Stephen, kipenda unaweza kaita DJ Ben, na kuaga nikikwambia kwa heri. Tuungane kesho. Nimechoka sana leo kwa kweli.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.